Kili leo ya Chidi ukatoa kesho, inakuwa kama ni bendi tena. Wale ni solo artist, kila mtu anajitegemea. So atakuja Kili atatoa ngoma nyingine, tutoa ngoma nyingine tena, wamefanya collaboration mpaka za nje, then Chidi atakuja. Kila mtu project zake ziko tayari. Yeah.
One last question.
Swali la mwisho.
Kuna moja ya interview inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya producer mkongwe tu hapa Bongo ambaye pia alikuwa ni judge kwenye mashindano ambayo wamewahi kushiriki. Akataja majina ya wasanii ambao anahisi hawana uwezo mkubwa sana ukilinganisha na wasanii wengine. Jina lako pia lilikuwa mentioned pale na akasema nyinyi mnategemea kiki sana kuliko the way ambavyo mnafanya muziki. Nataka nijue take yako iko wapi kwenye hiyo comment ambayo ametoa yeye, lakini pia the way ambavyo tunaona wasanii wa Bongo mnafanya vizuri ukiwemo wewe. Diamond yuko sasa hivi kwenye nominations za BET. Kuna kampeni ilianzishwa ya kumtoa kwenye yale mashindano ikiwa kwamba watu hawapendi the way ambavyo yeye anaendesha muziki wake. Ukiwa wewe pia kama mmoja wa wasanii ambao uko kwenye movement ambazo anazifanya jamaa, take yako pia nataka kuisikia iko wapi kwenye movement za namna hiyo. Inakuonyesha nini wewe ukiwa kama msanii?
Inaweza na lipi sasa hapo?
Anza la kwanza, la pili fresh.
Okay, kiukweli hiyo interview ya Master J sijaiona. Kwa bahati mbaya sijaiona.
Ndio nimekufikishia.
Sijaiona sasa. Sijaiona, lakini pia mimi ni mtu ambaye anaheshimu sana mtazamo wa mtu. Kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Na lakini pia kauli yake pia sio msahafu wala sio Biblia. So unaweza kukubali if you like it au unaweza kukataa kama hutaki. Kwa hiyo ni jukumu la yule anayesikia kwa kipindi hicho. Mimi siwezi kuwa jaji ya kujaji kauli hiyo kama iko sawa au haiko sawa, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana mtazamo wake na tuna uhuru wa kuzungumza kile ambacho unajiona au unakiona kiko vizuri. Yeah, naomba niishie hapo kwa leo.
La pili.
Nikumbushe?
La pili, kuna movement Diamond yuko kwenye nominations za BET pale. Support kwa sababu tunaona sasa hivi kuna watu hadi walikuwa wanadiriki kupiga kampeni ya kutaka kumuondoa kule, yani wamuondoe, wana support wasanii wa Nigeria na vitu kama hivyo, wakati wao pia ni Watanzania. Ukiwa kama msanii wa Tanzania na ni msanii mkubwa, wewe ni nembo pia ya mtaa, take yako iko wapi kwenye hiyo issue?
Mimi nadhani kama nilivyosema mwanzo kwamba kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi yake. Wakati huo watu wakisema wamtoe, kuna wengine wanapiga kampeni ashinde. Kwa hiyo ina maana unagundua kwamba kila mtu ana mtazamo wake na hutakiwi kujaji mtazamo wa mtu. Acha kila mtu ana mtazamo wake. Ukimlazimisha mtu aone 9 wakati ni 6 utagombana naye. Ukimlazimisha mtu asimama huko aone huyu ni 6 wakati ni 9 au hiyo utagombana naye. So kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi ya kufanya au kusema kile ambacho anachokiona. And of course, kama niishie hapo kwa leo. Kila mtu ana mtazamo wake.
Naomba niongezee hapo. Samahani.
Tunashukuru sana.
Naongezea hapo. Naongezea hapo.
Ilikuwa swali la mwisho, umeuliza maswali mawili.
Naongezea hapo. Naisema hii nahisi naweza nikaiweka kama ushauri pia. The way ambavyo mnapokuwa mnatoa mawazo yenu kwa watu.
Sasa ushauri unataka nijibu au nifanyeje?
No. Yaani hii sasa ninaiweka sawa.
Basi shauri watu wengine.
Si ushauri yani.
Tunaomba tuishie hapo tafadhali.
Kwa hiyo mimi kuelezea nyendo au kauli za DC itakuwa nakosea. Mimi nadhani DC atakuwa pale baadaye Element.
Hapo,
Akifika pale wewe mfuate bwana, hiki kikao kilikuwaje? Afu unataka kukunyoosha.
ila tunaamini ile picha ilitoka kwako bosi.
Nataka kwanza niweke wazi hichi kitu. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha ya kawaida, lakini pia huwezi kumpangia mtu kumsupport mtu fulani. Lakini pia sio kila anachokisema supporter basi kinatoka kwangu, ni mtazamo wake. Huenda unaweza kuwa mzuri au unaweza kuwa mbaya. So mimi siamini katika kumwambia mtu sema hichi. Ukiwa na kitu ambacho nakiamini kwamba hichi kipo hivi, basi I'll come up na nitasema kwamba 1 2 3 4 5 6. Biisha jamaa.
Tukiongezea hapo, labda kuna siku utakuja kukaa na kuongelea labda kwenye siku ukasema labda leo nitaachia audio yangu siku ama documentary yangu siku, kwamba nitaelezea mahusiano yangu mimi na K yalikuwaje.
Of course siwezi kujutia kwa sababu naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, and nimependa wazo lako. I'm gonna make exclusive.
kuelezea. Of course kulikuwa na good moments, of course kulikuwa na bad moments, lakini mimi ni mtu ambaye I always na consider sana zile good moment ambazo tumepitia kwa kipindi kirefu kuliko bad moment ambayo imetoka kwa kipindi kifupi. So sijutii, naamini Mwenyezi Mungu amenipitisha kwa sababu au ametupitisha kwa sababu. So everything happening is a God's plan.
In one memory that you have that you'll never forget it, a happy moment with K.
Mbona kama unarudisha kwenye mahusiano? Tuongelee sisi.
We would love to know. Everyone would love to know.
Utajua kutakuwa na documentary, don't worry. Labda kama umeagizwa.
Swali la mwisho.
Yaani na swali moja hapa ningetamani kulifahamu kwa upande wangu, lakini Konde Gang ina wasanii wake ambao tunawafahamu tayari. Madam amesema wapo karibia 7 sasa hivi. Lakini pia nje ya Konde Gang kuna wasanii wengine ambao pia wanafanya vizuri na ambao tunaamini pia huenda iwapo kama ingekuwa ndani ya Konde Gang wangefanya vizuri zaidi kuliko wanavyofanya. Ningetamani kufahamu kuna watu wengi wanasema Aslay ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanakuwa wako expected kuingia Konde Gang. Ili limekaa vipi? Lakini pia vipi ushirikiano wenu na wasanii ambao wako nje ya Konde Gang?
By the way, hatuna bad conversation mimi na Aslay, lakini hatujawahi kuwa na serious conversation mimi na Aslay, labda viongozi wangu, lakini kwa upande wangu mimi hatujawahi kuwa na serious conversation yoyote, lakini mimi ni a biggest fan wa Aslay pia napenda, naamini Aslay ameanza kabla yangu, na amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi chote, ameweza ku maintain mpaka sasa hivi. So kama nikiwa Tanzania kuona Aslay ni part ya Konde Gang, of course hata sasa hivi ni part ya Konde Gang kwa sababu Konde Gang is for everybody, ni chama la mtaa, sio hata record label, ni chama la mtaa, ni chama la wana wajua wanasema. So I think kama kutatokea basi kutakuwa na conversation nzuri between yeye na management au management yake na management yangu. Yeah, of course man, let's take it to the world. Yeah.
Kwa manager. Kwa manager. Right now tunaona record label nyingi wanarekodi, I mean wana sign wasanii ambao wanaimba bongo flava tu labda na rapping na nini. Tutegemea labda mtakuja ku sign siku hata waimba injili kwenye Konde Gang, labda waimba singeli.
Labda nijibie, Konde Gang for everybody. Everybody.
Hakuna hata mdada jamani mwenye swali la kumalizia?
Jamani.
Eh?
Mdada eh.
Kwa upande wangu mimi naomba niwawakilishe waandishi wenzangu kutokana na ile post aliyoposti Harmonize kwamba alisema atawalipa waandishi nauli ya kumekuwa na maneno mengi. Kuna pia baadhi ya media sitaki kuzisema wamezishia kwenye taarifa habari kwamba kuna watu wanasema kwamba wamekukosea, sio jambo jema kusema kwamba watatulipa. Kwa upande wako wewe ulilenga kitu gani kwenye hilo swala?
Okay, thank you so much. Kwanza kabisa naomba utengue kauli yako kupitia nimesema hivi, kila mwandishi atakayefika kesho pale, basi inshallah, kwa kuwa tunatambua kazi wapi umetokea na kila kitu, kwa sababu like huwezi kuwa on top kama hujaanzia chini. Naamini hapa kuna watu wana ndoto kuwa millardayo, wana ndoto kwa kumiliki website zao wenyewe au TV zao wenyewe. Naamini kuna watu watamani kuwa Edwin, naamini kuna watu watamani kuwa Samisago, naamini kuna watu watamani Rickmedia. Mdogo mdogo tunaenda. Kwa hiyo najua hadha ambazo tunazipitia. So nikasema tu kwamba okay, basi kila mwandishi atakayetokea pale jana, atakayetokea hapo kesho White Sand kwenye press conference ya SIK, basi nitamrudishia nauli alokuja nayo na kurudia. Jamani, nimekosea au nimepatia? Au bado unataka kuconfirm kama mtonyi upo au hamna?
Yaani nataka uelewe kutokana kuna maneno mengi yamesemeka semeka. Kama sio hivyo ni jambo jema.
Mmoja mmoja swali.
Wasanii wote wa Konde Music wana videos. Kila msanii ambaye unajua yupo signed under Konde Music Worldwide ana video zaidi ya 5. Kili ana video 4, kashatoa moja, zibaki 4, na tunategemea kati ya kesho kutwa au next week atie goma lingine. Lakini Chidi pia ana videos 5 na album yake iko tayari. Sasa huwezi kutoa nyimbo.